Karibu msikilizaji kusikiliza historia za watakatifu. Ni fursa kwako kusikiliza makala hii ya Mtakatifu Martin wa Tours, askofu, inayoletwa kwako na mimi msimulizi wako Eric Mlindima. Karibu. Mtakatifu Martin wa Tours, askofu, alizaliwa kati ya mwaka 316 au 336 huko Savaria, Panonia, Hungary kwa sasa. Baba yake alikuwa ni ofisa wa juu katika jeshi la Warumi na kituo chake kikiwa katika mji wa Ticinum, Pavia, Italia. Akiwa na miaka 10 alianza kwenda kanisani kinyume na matakwa ya wazazi wake ambao walikuwa wapagani. Akawa mkatekumeni. Akiwa na miaka 15 alilazimika kujiunga na jeshi. Miaka 3 baadaye alihamishiwa katika kambi ya jeshi ya Samarobriva huko Gaul. Kikosi alichopangiwa kilikuwa kikisafiri na mfalme kila alikoenda, lakini Mtakatifu Martin alitumikia kikosi hicho kwa miaka 2 tu na kuamua kumtumikia Kristo. Alipata misukosuko kwa kuacha jeshi, lakini mwisho aliachiwa. Mtakatifu Martin aliamua kwenda kupumzika katika mji wa Caesarodunum, sasa Tours, ambapo alikuwa mfuasi wa Mtakatifu Hilary, askofu wa Poitiers. Mtakatifu Hilary alikuwa akishindana mno na wapinga Kristo mpaka ikamlazimu kwenda uhamishoni. Ikabidi Mtakatifu Martin arudi Italia. Njiani alianza kufundisha watu na kuwafanya wamwamini Kristo, na akakutana na mapingamizi mengi ya shetani. Alipofika Milan, akaenda Panonia ambako alimudu kumshawishi mama yake kumfuata Kristo. Na baada ya hapo akaondoka na kwenda kukaa peke yake katika kisiwa cha Galinaria. Huko alikaa akisali na kujifunza. Mwaka 361 Mtakatifu Hilary aliporudi katika kiti chake, Mtakatifu Martin alirudi pia, akaweka makazi yake katika eneo la kanisa, akafanya kazi za Mungu. Mwaka 371 Mtakatifu Martin akatangazwa askofu wa Tours, japo hakutaka daraja hilo kubwa, lakini alikubali ili kuwafanya watu wale waliomwamini kuridhika. Baada ya kuwa askofu, Mtakatifu Martin alianza kwa kuharibu mahekalu ya kipagani pamoja na maandiko ya kipagani, akasimamisha misingi imara ya kanisa na kuhimiza mafundisho ya kanisa. Mwaka 372 Mtakatifu Martin alijenga makazi ya watawa ambapo alipanga kuishi baadaye. Lakini katika nyakati hizo kukatokea watu wenye mafundisho potofu juu ya kanisa na wengine walikamatwa kwa amri ya mfalme. Mfalme alichukizwa mno na wapinga Kristo hao, akawahukumu kifo. Mtakatifu Martin hakupendezwa na adhabu hiyo na akashirikiana na Askofu Ambrose wa Milan. Waliomba mfalme kuwasamehe, lakini mfalme aliendelea na nia yake ya kuwaua wale wapinga Kristo. Mtakatifu Martin alivunjika moyo mno, akiacha kuwasiliana na maaskofu wengine mpaka mfalme alipomuomba kuwasiliana na wenzake. Mtakatifu Martin alikufa mwaka 397 huko Candes, Saint Martin, Gaul, Ufaransa. Mpendwa msikilizaji, mwisho wa makala hii ni mwanzo mzuri wa historia za watakatifu wengine. Usikose kufuatilia na kujifunza mambo mengi mazuri na ya kufurahisha na mengine ya kusikitisha waliopitia watakatifu hawa. Hadi wakati mwingine, ulikuwa nami msimulizi wako Eric Mlindima. Kwa heri ya kuonana.